Bado tuko hapa nyumbani Mbezi, kibanda cha mkaa, kata ya Msigani, mtaa wa Msigani, Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, ambako tukio la kikatili la binti mdogo wa miaka 8 limetokea, na huyu ni mama mzazi. Kwa uchache atazungumza kuhusiana na hili jambo. Mama, pole sana kwa matatizo.
Asante.
Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwaje binti yako mpaka unagundua ametoweka?
Mara ya kwanza mwanangu alikuwa anacheza hapo. Baada ya kucheza alikuwa yeye na mdogo wake alikuwa anacheza, akapita baba akamwambia kwenu wapi? Akasema kwetu pale. Akasema nipeleke. Akawa anampeleka nyumbani. Sasa mimi alipofika hapa akamwelekeza hapa kwa bibi yake, maana kwetu hapo chini, kwangu hapo chini. Akamwambia kwetu huko huko, akamwambia twende nipeleke. Akamchukua akaondoka naye. Basi yule mdogo wake akawa anamfuatilia, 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 kufika mbele akamwambia rudi, rudi, huyu naenda kumpa 200, hata mtakuja kugawana akichenji. Asitokea hapo. Alivyoondoka naye mpaka leo hajarudi. Nimerudi mwenyewe, nilikuwa kwenye shughuli zangu, narudi mamangu ananipigia simu ananiambia mtoto mbana akaondoka tokea saa 6. Yule mtoto akaja kumwambia bibi yake kama dada kaenda kule, yule baba akasema naenda kumpa 200, kirudi tutagawana. Bibi kashtuka, akabidi amtafute amkimbilie alikoendea huko, kamkimbilia akamkosa. Kanipigia simu nikarudi, tukaanza kumtafuta wote hapa, majirani wote wamenyanyuka, amenisaidia kutafuta huku na kule. Kila siku tunahangaika, kila siku tunahangaika. Tumemkosa. Hatima yake jana sijui, jana juzi ndio tumeambiwa kuna mtu huku, kuna mtoto huku amekufa, hebu njooni muangalie. Kwenda kule mimi wakanikataza, akaniambia usije, kumbe ndo alijua, sijui ilikuwaje. Ikabidi niondoke, nikaenda kanisani, labda nikaenda kuombewa ombewa huko, labda atarudi mwanangu. Narudi kutoka kanisani nakuta watu wamejaa, kumbe yule alikuwa mwanangu. Ndio hivyo.
Na katika taratibu za polisi za awali, labda wamesema chochote kuhusiana na uchunguzi?
Polisi sisi tulienda alivyoenda polisi tukaenda kule, uchunguzi ndio unaendelea. Wamechukua, wamempima leo tulivyoenda, wamempima pima, wamechukua chukua vipimo vyao na mimi wakanipima. Kwa hiyo bado majibu hayajatoka.
Na kwa yule mtoto mdogo ambaye alimuona ndugu yake akienda, aliweza kufahamu mtu huyu ambaye aliondoka na ndugu yake yuko yani wa namna gani?
Hamjui, tulimhoji hamjui. Ni mwanaume amekuja kumchukua.
Na matukio kama hayo mama huko yashawahi kutokea kama hivyo watoto kupotea?
Mimi naona kupotea anapotea, lakini kwa mwanangu mimi yule nahisi wamemkusudia kabisa, kwa sababu wamemshika mkono, kitendo walichoenda kumtendea ni kibaya sana. Mimi nalia, sio nalia kwa msiba, nalia kwa nini mwanangu kafanywa kitendo cha kikatili kama hiko. Maanake misiba mbana ipo mingi, watu wanafiwa, moja wapo hata mimi nafiwa pia, nitafiwa. Na mimi binadamu nilijiwekewa ndio nitafiwa, lakini kitendo cha kikatili na kikatili kabisa. Yaani nikisema kikatili, yule mtoto kafanywa ukatili kweli kweli wa kutisha. Yaani wa kutisha.
Labda kwa faida ya watu ambao wana nguvu kwenye mamlaka, viongozi, kama inaelezeka, wamemfanya nini binti mdogo huyu?
Mimi binti nimemwona mwenyewe kwa jicho langu, yule binti wamemwingilia. Yaani yule binti wamemwingilia, yani kote kote, jinsia zote wamemwingilia yule binti.
Na inaelekea labda huyo mtu anamjua kwa sababu kamtoboa macho, yani usoni huku kamfiligisa filigisa, yani yupo kama kinyago, yani hatamaniki, yani yupo kama kinyago, yani huku kabisa huku ndo hakutamaniki. Hatamaniki. Nikisema hatamaniki, hatamaniki hata kidogo. Yani ukatili wa kinyama kuliko huyo mtu, sijui alikuwa na moyo wa kiasi gani. Sielewi.
Na wewe au yoyote kwenye familia hamkuwa na shida na mtu yoyote, labda pengine anaweza kusema ikampelekea yeye kufanya ukatili kwa binti asiye na hatia?
Shida sija na mtu na yoyote, sina shida na mtu yoyote, sijagombana na mtu.
Lolote kulizungumza serikali, rais wa nchi, waziri husika mwenye wizara hii jinsia, wanawake, watoto na wazee, Mheshimiwa Gwajima, kilio chako akisikia unaweza kumwambia nini kwa sasa?
Mimi serikali naambia hivi, hakuna kinachoshindikana kwa serikali. Mimi nilikuwa nataka wanisaidie kwa mbinu ya aina yoyote. Yani atafutwe mtu apatikane, ataendelea kunifanyia ukatili au ataendelea kutufanyia ukatili, kwa sababu huu ni ukatili, ni mbaya, unatisha hadi yani kukaa peke yangu naogopa. Naogopa kabisa. Yani ni ukatili mbaya kwa mtu yoyote aliyeona ile maiti, ni ukatili mbaya, kwa sababu nasikia serikali wanaweza wakatembeza mbwa, wanaweza sijui wakavaa vioo, sijui wanatafuta yani jinsi ya aina yote wanafanya, yani vyovyote vile mtu anatafutwa mpaka anapatikana alofanya tukio. Na mimi naomba serikali nisaidie kwa vyovyote vile mwanamke afanywa ukatili. Yani kijiji tunaogopa hapa, tunaogopa usio ule ukatili uliofanyiwa kwa ule mtoto ambaye hana hatia ya aina yoyote.
Naitwa Hawa Abdalla, mkazi wa Kigamboni. Nasikitika kwa kupotolewa na mtoto mdogo wangu Iruni John. Nilipigiwa simu saa 5 usiku kwamba mtoto amepotea. Nikaja huku tukatafuta mtoto sehemu tofauti tofauti. Nikatoka siku ya pili, sikukubali Jumatatu. Nikenda Central. Wakaniambia hapa mtoto tuliokota ni msichana katoka Kigoma. Wakaniambia nenda hospitali ya jamii. Nikaenda hospitali ya jamii Mnazi Mmoja. Nenda Mnazi Mmoja hamna. Wakaniambia nenda Central. Nikaenda Central. Central wakanambia hapa hatujaokota mtoto, tungeokota mtoto tungetoa taarifa. Wakanambia nenda ITV. Nikaenda ITV na picha ya mtoto na RB. Nikatoa maelezo, nikaacha pale picha, nikaacha na RB. Wakachukua na mimi wakachukua maelezo yangu, wakachukua matangazo kama hivi ninavyoongea na nyinyi kule chumbani. Hatimaye mimi nikarudi, dakika 5 napigiwa simu. Naona baada ya kutoka matukio sijui ITV, kapigiwa simu na huyo dada akanambia wewe ndo mama yake mkubwa Iruni. Pole sana mtoto tumemwona huku Mbagala za Kiemu. Kaambia sasa unanisaidiaje nije? Hapana, ngoja nifanye utaratibu. Kaambia sawa. Kupigia simu siku ya pili haipatikani, haipatikani, akanizimia simu. Ikabidi niache. Kasema hizi zitakuwa taarifa zishazagaa, cha kufanya nifanyeje? Niende Mbagala kesho katafute. Sijaenda siku ya pili, napigiwa simu, nakuja kuambiwa mtoto kakutwa na jumba bovu, ameshafariki na kaharibiwa vibaya mno. Mtoto amemkuta miguu iko juu, mtoto amkuta mikono iko juu, yani wamemkunja hivi wakati wanamfanyia tukio, na miguu hiyo wamemkunja hivi.
Iko juu vipi?
Yani mtoto kaharibiwa mbele na nyuma, wadudu wanatoka, wadudu wamezagaa sura mzima. Walichofanya maaskari ni kuchukua mafuta ya taa kumwagia ili labda wadudu wasambae apate kujulikana. Kachukua mtoto peleka hospitali. Mimi nakuja hapa tena saa 5 usiku. Kwa hiyo ndio jitihada hizo ambazo nimezifanya mimi mama mkubwa, na sehemu ninazopita ni hizo.
Kwa mpaka sasa nini kinaendelea?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeenda jana kituoni, juzi tumeenda, jana tumeenda, wanafanya prosesi hizo. Jana tena wameenda kituoni, wameenda hospitali na askari. Askari akasema kwamba dokta anayepima mgonjwa ambaye ameathirika kiasi kile hayupo, muje kesho, kwa sababu huyu kaumizwa sana. Kwa hiyo inabidi tupate vipimo vya kueleweka. Kwa hiyo leo hii wamepigiwa tena simu na askari kwamba dokta kaingia, ndo wameenda wenzetu.
Sisi bado tupo hapa tunasubiria, hatujui kinachoendelea huko. Kama serikali haishindi kitu, basi tuko pamoja nao, watalifanyia kazi hili na sisi tutakuwa pamoja nao. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kiumbe huyu, tutajua nani aliyofanya uhalifu na ukatili uliopitiliza katika nchi hii.
Na huyu ambaye wanamshuku bado yupo tu anaendelea na shughuli zake, kuna dalili zozote ambazo kaonyesha mpaka anashukiwa
Hayupo? Hayupo. Ni wa kukimbia kimbia tu, hana kituamo kiufupi.
baada ya tukio kutokea?
Hana tukio kutokea. Ni wa kukimbia kimbia. Lakini kwa wenyeji wa hapa wanamshuku. Kwa hiyo taratibu zitafanyika, tutajua.
Yaani dalili zipi mpaka wakasema labda atakuwa huyu, kwa sababu vijana mtaani si wapo wengi?
Vijana wapo wengi, lakini sasa mtu anapoishi kwenye mtaa wake anajua kwamba hapa kumetokea nini na huyu amefanya nini, huyu yuko vipi. Unaona, endapo utamshika yule ambaye unamshuku, basi kuna uwezekano hata kupatikana na wengine, kwa sababu serikali inapoamua basi wewe huwezi kushindana nayo au mimi siwezi kushindana nayo.
Kwa majina naitwa Zuhura Saidi Kibwana, ni mama mdogo wa marehemu Irene John. Mwanzo tatizo walikuwa bibi yao nyumbani hapa, wampikiwa chai wamekunywa, wakawa wanacheza. Kutoka kucheza akatokea mbaba, kwa maelezo ya mtoto mdogo mwenzake miaka 6. Akamchukua kike kaondoka naye, akamwacha mdogo, akamwambia baki nyumbani, huyu nenda naye kuomba change. Alishika shilingi 200. Akasema hii shilingi 100 nakukabidhi wewe, aje kuletea wewe, 100 atachukua yeye. Akabidi arudi mdogo, yule mwingine ibidi aondoke. Yule mdogo abaki peke yake, sasa washaanza kutembea wote, akahisi kama nini yule mtu kambagua, akarudi nyumbani kwa bibi yake. Akamwambia bibi, yeye mdogo wangu, dada mwenzangu anaondoka. Na kama anaondoka, anaondoka na mbaba, akamshika mkono, akasema naenda kuomba chenji, aniletee mimi 100, 100 achukue yeye. Ndio bibi yake akamuuliza unamjua huyo mbaba? Akasema hapana, simfahamu. Ndio bibi yake akabidi ainuke sasa aendelee kumfuata, kupita njia gani, akamuonesha. Ndio bibi ya mtu akabidi akimbizia hiyo njia alopita, alifika na hiyo njia akabidi awe anaita Ailuni, Ailuni, kila anapoita hamuone. Akimuuliza watoto wenzake njiani, nimemuona, yeye tumemuona na mbaba, lakini ameelekea huko juu, kwa sababu huko juu kuna ndugu zetu wengine. Wakahisi bado kwenye familia yumo, labda wanaenda kumpeleka mgeni. Hakuwa na makini naye, akamwacha, hajamfuatilia. Kuona mfuatilia bibi ya mtu akafuatilia hadi kwa mbeja hajamuona, kaona tu kimya kabisa, apige arudi nyumbani, ampigie simu mama wa mtoto, alikuwa kwenye biashara. Mama mtoto alipopigiwa simu mara ya kwanza akasema mmemuona? Asijamuona. Akabidi mama mtoto naye harudi. Kurudi mama wa mtoto kuita kutafuta hajaona kabisa, ashirikishe ndugu. Ndio tukapigiwa simu na sisi tukaja, kila mtu apita njia yake kumtafuta. Kuanzia Jumapili, ilikuwa siku ya tarehe 9, tumetafuta Jumapili yote, tukaenda polisi tukatoa taarifa, tukaambiwa ndani ya masaa 24, tukakaa ndani siku ya pili yake ambaye ni Jumatatu sasa, tukaenda tena polisi, tukapewa arabi, tukaambiwa uchunguzi unaendelea, nani anafuatilia, nyinyi fuatilieni na sisi tunafuatilia. Sawa, basi tunaweza kutafuta hivi na hivi, tukipigiwa simu tunaambiwa sehemu fulani kaonekana, tunaenda. Tukisikia kuna sehemu watoto wameokotwa Magufuli, tunakwenda kuulizia, tunakuta sio yeye. Tukisikia kwamba mtoto kusema jamani kuna watoto wameonekana sehemu fulani na wamepotea vile vile, kujidhihirisha, tunakwenda tunaangalia, tunakuta sio mwenyewe. Tunapiga na huyu nyumba tunakaa tunaenda kutafuta hadi Jumaa ngapi, Jumanne tena tukaambiwa kuna watoto wameonekana Magufuli, tukaenda kufuatilia vile vile hakuna. Basi tukawa tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kwenye makanisani kwenye kuomba, kwenye maombezi kote tunaomba, kuna kuomba dua, naomba dua kila kwa njia yake yote ili kumnini kumtafuta mtoto wetu. Siku ya Alhamisi jioni tupata taarifa tena kwamba njooni sehemu fulani kuna mwili muonekana, mje muangalie. Ndio tulivyokimbizana hadi kune mwili. Tulifika na ule mwili pale, kabla tujafika na mwili tukasimamishwa njiani. Tukaambiwa kwamba ule mwili umetambulika sio ni yeye, ni wa mtu mkubwa. Kwa hiyo defender achukua mwili umpeleka wapi? Hospitalini. Kwa sisi wanafamilia tukasema haitowezekana, sababu sisi hatujaona, waliona ni wengine. Cha msingi tuende hospitalini tukajihakikishie wenyewe. Akatoka mama mdogo na binti ambaye ni dada wa marehemu wa form 3, wakaenda hadi hospitalini Tumbi, kwenda kule ndo tukaenda kumtambua kwamba ule mwili ni wa kwetu. Na mpaka jana tulikuwa tunafuatilia, sababu jambo lishafika kwenye serikali, inabidi serikali nao wachunguze, vipimo patikanike ndio pate jibu kupata mwili wetu tuzike. Kwa hiyo tulifuatilia Tukaambiwa turudi leo. Kwa hiyo leo ndio uchunguzi unaendelea, ila tunapoelekea baadaye tutakabidhiwa mwili tuzike. Tulimkuta kwenye jumba ambapo nini ameshakufa tayari, jumba bovu.
Na hali ya mwili ambao waliweza kushuhudia, waliuona ulikuwa katika hali gani? Labda akapigwa, akafanywaje?
Hali ya mwili walichosema ambao walishuhudia kabisa waliona, walimkuta kama vile mtu nini amefungwa kamba. Ehe, amefungwa kamba na atakuwa amepigwa sababu amevimba. Ametobolewa macho, amevimba, kwa hiyo amevimba. Amefungwa kamba miguuni na macho ametobolewa. Kwa hiyo mwili kwa umevimba sana. Na fumba kwa funza kwa natoka sababu kwa mwili ushaharibika. Ndio ilivyokuwa.
Na labda mtu wa kwanza kugundua ilikuwaje kwa maelezo labda?
Kwa sisi tusitomfahamu sababu sisi tulifanya kuitwa. Twende tukaangalia, tuitwa tuna raia. Kwa hatujagundua ni nani aliyopiga simu wa kwanza kutoa taarifa kwa kuna mwili wa marehemu mle ndani, hatujajua. Ndio jambo likishasambaa tena, sisi ni wenyeji, mtu kukufikishia moja kwa moja anashindwa, anaweza kupa pressure au vipi. Kwa hiyo habari zilivyosambaa kule ndio tukaambiwa sisi tuje twende.
Pole sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.